In the page of history, ikizungumzia katika maraisi ambao maraisi waliokuwa wametawala katika sehemu ya nchi zao ama katika bara la Afrika. Inatajwa kuna raisi aliyowahi kutokea. Ni historia ambayo itakupoa ufunuo ambao uliokuwa bado haujauelewa. Historia ambayo ya maraisi waliowahi kutokea kutawala katika sehemu ya upwa wa nchi zao ambazo walikuwa wakizipenda zaidi. Walizuia juu ya mifumo ya kinyonyaji, mifumo iliyokuwa haina mantiki iliyowekwa kwa ajili ya maslahi ya nchi ya mataifa yaliyo makubwa. Marais wengi walikuwa wametawala sehemu ambao walionyesha msisitizo zaidi. Basi mamalizikio yake yalikuwa ni kuingia katika majanga yaliyo makubwa. Hii inatajwa Rais Saddam Hussein Al-Tikrit aliyezaliwa mwaka 1937 tarehe 28 April huko katika kijiji kimoja cha Al-Tikrit, yani Iraq. Alifariki akiwa na miaka 69. Alilazimika kufa kwa baada ya kushutumiwa shutumizi kalikali ambazo zilizokuwa zikimwandama baada ya kuonekana ni tishio ama ni dikteta asiyependa baadhi ya wananchi wake. Saddam alihukumiwa kifo katika sehemu moja ya Camp of Justice baada ya kukamatwa, baada pia ya mapigano yaliyo makali kuwahi kutokea zaidi. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni katika mwaka 2001 na pia mwaka 1997. Saddam aliandamwa sana na shutuma mbalimbali. Pia alizipiga marufuku pesa zote ambazo za Europa na pesa za Kiamerika kuingia katika sehemu ambayo ya Iraq, na pia baadhi ya biashara zilizokuwa hazina tija, biashara hizo aliziona ni kama kuingia katika Iraki ni kuinyonya Iraki na kuyapa manufaa mataifa ambayo yaliyokuwa ya huko Amerika. Saddam alipigania sana uchumi wa pale Al-Tikrit, yani uchumi wa Iraq. Saddam Hussein inatajwa ni katika sura ambayo iliyokuwa ya kiwana mapinduzi. Huyu alikuwa ni katika miongoni mwa majemedari zaidi inatajwa na katika simulizi mbalimbali zilizowahi kutokea. Saddam Hussein Al-Tikrit ambaye aliyekuwa katika miongoni mwa maraisi ambao walikuwa wakibagulika, yani alikuwa zaidi akilipendelea kabila lake, kwa mujibu wa magazeti yaliyoandika ya Daily News na pia The Scape yalielezea juu ya maisha ya Saddam Hussein, na pia katika Wikipedia zilizo huru, kamusi zilizo wazi zilielezea juu ya maisha ambayo alikuwa akiishi Saddam al-Hussein al-Tikrit. Hii inazungumzika ya kwamba baada ya kukamatwa Saddam Hussein mwaka 2006, basi alizungumza ya kwamba endapo mtataka kunihukumu kifo, basi mtafutieni kitu chochote kitakachotoa uhai wangu kwa haraka, au mtafutieni mahala kulipokuwa kunatoa uhai kwa mtu wa haraka, ama basi nipigeni risasi. Pia walikataa, wakamchukua na kumpeleka katika sehemu ya Camp of Justice huko katika sehemu moja ya kando kando mwa Baghdadi. Alikaa huko kwa takriban ya wiki moja akitafutiwa vipi atahukumika ama akiwa mahabusu. Majeshi wengi wa Kiamerika walikuwa wakimpitia katika doria, basi walikuwa wakimkuta akisoma Qur'ani, kitabu kitukufu, au akiswali zaidi, ama pia walikuwa wakimuona na mithili ya kamba amekamata mkononi, yani tasbihi, akileta zikri kwa wingi. Majeshi hao wa Amerika walishangaa zaidi kumuona Saddam Hussein yumo katika mazingira hayo, na wakashangaa na vile walivyokuwa wakisimuliwa. Na pia jeshi mmoja wa Amerika alikwenda na kumuuliza, kwa nini unaonekana ni mtu aliye wa dini, alafu tukipewa simulizi zako huwa tofauti na hivyo? Akamwambia kwamba hizo ni katika propaganda ambazo niliosukiwa ili kuitaka kuizofisha sehemu yangu ya nchi ya Iraq.
Lakini sipo katika mlengo huo. Akaambiwa, mbona unahikiliwa ama unapewa mashtaka dhidi ya kuwaua halaiki ya watu, yani mauaji ya watu wengi, na pia unastahiki adhabu hii kwa sababu unamiliki mabomu yaliyo nyuklia, mabomu yenye sumu kali zaidi, kinyume na sheria iliyowekwa na dunia. Akamwambia, mbona walipokufanya ukaguzi katika sehemu ile ya Baghdad ambayo inamilikiwa na majeshi walio wakubwa, mbona hawakukuta kitu chochote na wala hawakutoa result juu ya maswala ambayo yaliyowakuta mule yaliyokuwa ya amani zaidi? Hii ilimpelekea jeshi yule kuondoka sehemu ile baada ya kuulizwa maswali yaliyo magumu. Hata kama wataulizwa wakubwa wake, basi watashindwa kujibu. Saddam alinyongwa asubuhi saa 2 kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za kidunia na pia shirika kuu la habari yani Al Jazeera. Mwili wake ulipakiwa na kupelekwa sehemu moja alikuwa akiishi na alipozaliwa huko Tikrit. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wanasema Saddam alinyongwa saa 9 usiku na mwili wake ilipofika saa 12 ulipakiwa katika helikopta na kupelekwa huko Al-Tikrit alipokuwa akiishi. Cha kusikitisha zaidi, Saddam alizikwa humo katika kaburi hilo huko Tikrit. Baada ya mwezi mmoja likakutwa kaburi lile limevunjwa vunjwa na limepigwa vibaya kwa watu waliokuwa wana hasira naye. Lakini pia inasemwa, wengine husema baada ya mwezi mmoja, lakini pia wanasema mwaka 2007 kaburi lile la Saddam lilikutwa limevunjwa vunjwa na kupigwa pigwa vibaya na watu waliokuwa na makabila mbalimbali walikuwa wakiwa na hasira naye. Na inasemwa walipokwenda kufukua mwili wa Saddam hawakuukuta sehemu ile. Hii inasemwa ulienda kuhamishwa na wale majeshi majemedari ambao walikuwa wakimpenda Saddam Hussein na kwenda kuuzika mwili huo sehemu nyingine. Hii ni In the Page of History, kurasa ya historia ambayo inakupa historia ya maraisi ambao waliwahi kutawala katika sehemu ya upwa wa Afrika ama katika nchi zao. Muammar Muhammad Abu Minyar al-Gaddafi. Huyu ni mtoto ambaye aliyokuwa wa Muhammad al-Abu Minyar. Huyu alikuwa ni katika wazee ambao walikuwa wakipigana vita vya kigaidi katika sehemu moja ya Libya ili kupata ufumbuzi na ukombozi wa Libya. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1920. Muammar Gaddafi huyu ni katika maraisi walikuwa wakitawala sehemu ambayo ya Libya. Anafahamika zaidi kwa mambo yake yaliyokuwa ya utawala mbalimbali. Alikuwa akipinga baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa tofauti yanaenda na staili ambazo anozitaka yeye. Mataifa magharibi aliita mashetani, na pia mataifa ya Uropa aliwaona ni katika watu wenye kuanzisha propaganda zisizofaa na kuingiza katika mabara ya Afrika ili kufanya unyonyaji na pia kuanzisha mifumo isiyokuwa na maana zaidi. Watu wengi wanamfahamu kama ni Muammar Gaddafi aliyetawala takriban ya miaka 40 katika sehemu ya Libya. Kuingia kwake madarakani, alisuka mipango ambayo ya mapinduzi ili kumng'oa Mfalme Idris. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1969 ndipo alipoibuka kuwa jemedari mkuu na mshindi wa mkombozi wa kivita. Lakini pia inasemwa Jemedari al-Idris, yani King Idris, alikuwa ni katika kibaraka cha nchi ya Marekani, yani baadhi ya maslahi yalikuwa mengi yakienda katika sehemu ya Amerika, na pia alikuwa hana huruma na wananchi wake walikuweko pale. General al-Idris, yani Mfalme Idris, alipinduliwa na Muammar Gaddafi mwaka 1969. Muammar Gaddafi alipata pongezi nyingi katika nchi mbalimbali za Kiafrika na nchi za Uropa, lakini ingawa aliona ni katika wanafiki, na pia katika nchi za Amerika hakuwa na shauku nazo, kwa sababu walikuwa tayari wanainyonya nchi yake kwa kipindi kilicho kingi. Vita hivyo vilimchagua kama Muammar Gaddafi mkombozi au kamando Na kupata sifa nyingi, ama alipata sifa kubwa kwenye baadhi ya mataifa mbalimbali ambayo yalikuwa yakimsapoti kwa njia mbalimbali, lakini mustakabali wa kisiasa yeye hakuwa na mpango nao, kwa maana alikuwa anaita ni mfumo ulio mbovu, mfumo wa kisoshalisti, mfumo wa kinyonyaji. Lakini pia hii inatajwa na Profesa Adam Weishaupt ambaye alikuwa akipatikana katika sehemu moja ya Ujerumani huko katika chuo kikuu cha Bavaria. Alizungumzia kwamba alipohojiwa na mwanahabari Johann Samfeld ambaye alisema ya kwamba lengo la Freemason ni kuja kuizuia mashine yenye mfumo wa mlengo wa kunyonya wanadamu wanaoishi sehemu hiyo. Lakini hii inapelekea mashine hiyo, anataja ni katika mashine serikali. Anasema ya kwamba serikali ina mfumo wa kinyonyaji na pia kujinufaisha na kuwapa makodi raia wake. Pia mashine hiyo, anasema Profesa Adam Weishaupt, ndipo alipoanzisha chama hicho ili kuja kuizuia mashine hiyo yenye mlengo wa mfumo wa kuja kuinyonya dunia. Hivyo hivyo Muammar Gaddafi alihisi ya kwamba ndivyo itakavyokuwa endapo nchini mwake ataingiza mifumo ambayo mibovu ya kisoshalisti, basi kwanza itapelekea ugawanyifu wa raia, yani raia wake kugawanyika, ingawa wana kabila moja ama baba mmoja mama mmoja. Lakini hii ni katika mifano ambayo iliyo wazi zaidi katika sehemu mbalimbali ambazo nchi zake hufata mfumo wa kisiasa, watu wake hugawanyika, hata kama itakuwa ni ndugu basi hutengana. Hii aliikataa zaidi Muammar Gaddafi kwa sababu aliona mbali na mfumo wao uliokuwa hauna msimamo uliokuwa wa haki zaidi. Lakini pia aliwahi kuzikamandi baadhi ya nchi za Kiarabu, yani nchi za mataifa ya Kiarabu zilizokuwepo huko ambako karibu na nchi za Libya kama vile Iran, Baghdad, Iraq na sehemu ambayo mbalimbali Kashmir, ama sehemu moja ambayo ilikuwepo karibu pia na nchi za Libya, nchi za Kiarabu kama vile Omani na pia Dubai na pia Saudia. Aliziambia nchi hizo zipo katika mlengo wa kinafiki kwa sababu wanafanya ushirikiano na mataifa ya Amerika. Basi alizikusanya nchi za Kiarabu, akataka nchi hizo zizipige nchi ambazo zilizokuwa zinafanya muamala na nchi ya Amerika. Hii ilimweka katika ramani mbovu kwa sababu tu ameichukia Amerika. Mataifa yale yalijitenga dhidi ya Muammar Gaddafi kwa sababu eti hataki kudominant, yani kujichanganya na nchi ya Amerika. Nchi zile ambazo zilizokuwa zikidili na Amerika aliziita vibaraka, wasiojijua ni maskini. Lakini hivyo ilikuwa Muammar Gaddafi nchi yake ni ya pili kwa uchumi ulio mkubwa zaidi duniani. Hii ilipelekea kumweka pia katika ramani mbovu alipoanzisha mfumo ambao wa pesa ambayo itakayofanya inatumika Afrika nzima na wala sio nchi za Europe. Hii kwa mujibu wa wachambuzi wa kiuchumi duniani na economy na Islamic studies walisema ya kwamba endapo pesa hiyo itachanganywa ama pesa hiyo itasimama, basi baadhi ya pesa za Europa na pesa za Amerika itabidi ziwe chini zaidi, kwa maana pesa hizo soko lake kubwa lipo katika sehemu ya Afrika. Pesa hiyo ambayo atakayoianzisha Muammar Gaddafi basi itakuwa na nguvu zaidi na itatumika katika Afrika, lakini hii hakuitimiza. Ilipofika mwaka 2011, Muammar Gaddafi utawala wake ulipotea pia na yeye mwenyewe akapotezwa. Simulizi ambayo inaelezea juu ya mfumo mbalimbali ambao uliowahi kumkuta jamaa huyu. Pia alikuwa akishutumiwa ya kwamba anafadhili baadhi ya vikundi vya kigaidi kama vile Islamic State na pia kundi ambalo lilikuwa tishio zaidi katika mamlaka zilizokubwa. Makundi ya kigaidi ambayo yaliyokuwa hatari zaidi inasemwa ndiyo makundi yanayopeleka ufumo chini wa dunia kama vile Al-Qaeda.
Alishutumiwa mwaka 2001 Muammar Gaddafi baada ya kutokea shambulio la Septemba 11, shambulio lile ambalo inasadikika alihudhuria Osama bin Laden, pia njama zake zilikuwemo. Inasemwa ya kwamba baada ya kumaliza shambulio lile, Osama bin Laden alikimbilia katika mji mmoja wa Tripoli ambao unapatikana katika sehemu ya Libya. Hii ilipelekea Muammar Gaddafi kuingia katika shutuma katika baadhi ya mataifa yaliyo makubwa. Pia alishutumiwa zaidi kwa kuua mauaji ya halaiki ya watu ambao walikuwa tofauti na kabila lake. Lakini imeonekana zaidi kwa baada ya kifo cha Muammar Gaddafi, tumeona Libya sasa hivi ipo katika kundi gani, katika nchi iliyo maskini isiyojielewa na pia hohehahe. Muammar Gaddafi alikamatwa mwaka 2011 Agosti katika sehemu moja ambayo ya mitaro yenye kububujisha maji takataka. Humo walimkuta majeshi ambao wa msaada, ambao majeshi hao walikuwa wakiupinga utawala wake. Walimtoa humo na pia wakampiga baadhi ya matako ya bunduki, alafu wakamtandika risasi ya bega. Walimchoma sinde kisu cha bastola. Kisu hicho kina sumu kali ambayo ya Viatra. Walimchoma sinde ya kifua. Hii ndiyo iliyotoa uhai ambao wa Rais Muammar Gaddafi. Simulizi nyingi zinawaelezea juu ya marais ambao waliowahi kutokea katika mgongo wa dunia ambao inasimuliwa zaidi walikuwa ni katika viongozi walio bora, na katika mlengo mwingine walikuwa wakionekana ni kama madikteta. Laurent Kabila ama Laurent Desire Kabila ambaye aliozaliwa tarehe 27 Novemba mwaka 1939. Huyu alikuwa ni katika rais wa tatu kutoka Jamhuri ya Demokrasia ambayo ya Kongo ama Democratic of Congo. Alipinduliwa ama alianzisha mfumo wa mashambulizi ya kivita. Alianzisha njama ya kumpindua rais ambaye aliyekuwa akitawala kwa kipindi hicho, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1997. Lakini pia alipewa nguvu kubwa, inasemwa na baadhi ya majeshi ya United Republic of Tanzania. Yani majeshi pia ya Tanzania yalikwenda kutoa sapoti ya kupinduliwa Mobutu Sese Seko kwa kutokana alikuwa hana mfumo uliokuwa rafiki zaidi na raia. Hii ilimpelekea Mwalimu Julius Nyerere kuchukia zaidi kwa vitendo alivyokuwa akivifanya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Nchi nyingi zilimpa sifa Laurent Kabila kwa jambo lile alolitimiza kwa mujibu ambao uliokuwa zaidi. Alipewa sifa nyingi na kupewa ujemedari. Nchi mbalimbali zilifurahika. Lakini kwa nini mwanadamu anakosa shukrani? Alifanya nini kilichokuwa tofauti? Bali raia wake aliwatoa kutoka kwenye mateso ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Alafu huyo huyo ambaye aliyekuwa bodigadi wake. Ilikuwa ni katika mwaka 2001 tarehe 18 Juni ndipo alipofariki Laurent Kabila baada ya kutandikwa risasi ya kichwa na bodigadi wake ambaye alikuwa akiaminika. Je, alifanya nini? Ama kuna mkono ulipita nyuma ya pazia, ama maneno aliyokuwa akiyazungumza ya kidemokrasia na kuwapa moyo raia wake kwamba wataishi katika maisha yaliyokuwa makubwa na maisha yaliyokuwa na raha zaidi, kwa vile Kongo ina utajiri mkubwa katika nchi zinazoongoza kwa utajiri duniani, basi ni nchi ya Democratic Republic of Congo. Lakini ndio katika nchi iliyotopea kwa vita na umaskini wa kutupwa katika sehemu hiyo ambayo ya Kongo. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga inatajwa ni katika rais aliyemtukutu na pia asiyejali maisha ya wananchi. Alitumia pesa za nchi kununulia vitu vya starehe mbalimbali. Alitumia pesa za wananchi pia kuvuruga na kwenda kuspendi katika nchi za Europa na pia Amerika.
Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga ndiyo rais inatajwa ni katika rais kituko cha dunia kuwahi kutokea katika karne ya 21. Alipinduliwa mwaka 1997. Rais ambaye aliyekuja kumtangulia ama rais ambaye alikuwa anaitwa ni Jean Bedel Bokassa. Huyu ni mfalme asiyekuwa na akili na mjinga, kituko cha dunia. Jean Bedel Bokassa alikuwa ni katika wafalme wenye kupenda ufahari zaidi ama maraisi waliowahi kutawala sehemu hiyo ya Kongo. Ndipo alipopinduliwa yeye akaingia Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, alafu akapinduliwa Mobutu na Laurent Kabila akashika hatamu yeye, lakini pia hakudumu zaidi, alitandikwa risasi na bodigadi wake na kurisi mwanawe Laurent Desire Kabila. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History.